Yes, yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Africa TV. E bana, ladies and gentlemen, e bana, leo nakushushia taarifa ambayo inamuhusu star wa muziki Bongo Flava, huyu na si mwingine ni Diamond Platnumz aka Chibudi Chibude aka Simba. Wengi tunajua Diamond Platnumz hiyo juzi ametua nchini Tanzania baada ya kutokea nchini Marekani kule ambapo alienda kukamilisha albamu yake ambayo inakwenda kwa majina ya Swahili Nation, kule ambapo alienda kuwashirikisha wasanii wakubwa wa nchini Marekani wakiwemo Snoop Dogg, wakiwemo Wiz Khalifa, wakiwemo wasanii wengi sana akiwemo Busta Rhymes, wasanii wengi wakubwa sana. Diamond Platnumz alienda nchini Marekani kwa ajili ya kukamilisha albamu yake ya majina inayokwenda kwa Swahili Nation. Bwana Diamond Platnumz ametua nchini Tanzania, ametuletea zawadi wa mashabiki zake, amewaletea zawadi ya gari. Bwana, gari hilo linakwenda kwa jina la Rolls Royce. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata mastori yetu kupitia Africa TV. Bwana Diamond Platnumz amekuja na ndinga mpya inayokwenda kwa majina ya Rolls Royce. Bwana, hii ni gari ambayo kiukweli ilikuwa ni ndoto yake kubwa sana kumiliki gari hili. Bwana, ikumbukwe tu kwenye mitandao ya kijamii tumeshuhudia hiyo jana kuona Diamond Platnumz akiwa na ndinga lake jipya kwa majina ya kwenda la Rolls Royce. Tumeona watu wengi sana wamempongeza akiwemo mke wake, akiwemo mama watoto wake, yani nikimzungumzia Zari the Boss Lady, tumeona akimpongeza Diamond Platnumz baada ya kununua gari lake hilo, gari ambalo kiukweli ilikuwa ni ndoto kubwa ya msanii huyu star nguli huyu wa Bongo Flava na si mwingine Diamond Platnumz. Kiukweli tumeona hiyo jana Diamond Platnumz alikuwa akiroll akitembea nalo katika mitaa mbalimbali huko jijini Dar es Salaam. Tumeona Diamond Platnumz alikuwa akionekana akiwa na gari lake hilo akiwa na wasanii mbalimbali wakiwemo Young Lunya, akiwemo producer mkubwa kabisa huyu na S2 Keys, akiwemo pia msanii wa South Africa na si mwingine huyu ni vocalist. Tumeona pia jana Diamond Platnumz aliachia nyimbo yake mpya na tumeona akiwa na roll na ile gari lake jipya kwa majina linaitwa Rolls Royce akiwa ana bang nalo kwenye mitaa mbalimbali, na huyu si mwingine ni Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz, ili gari alikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana. Tumeona pia kwenye bio yake pia alikuwa akipenda sana kuandika jina hilo la Rolls Royce, na pia Diamond Platnumz hiyo jana amethibitisha kwamba kiukweli anajivunia sana na ni furaha kubwa sana yeye kupata kumiliki gari hilo, gari hilo la kwa majina ya Rolls Royce, na ni gari ambalo linasemekana lina thamani ya bilioni 2 na point something za mahela. Bwana Diamond Platnumz ameonekana akiwa na ndinga hilo jipya. Bwana, ni headline pia kwenye taarifa mbalimbali kwenye swala zima la entertainment. Tumeona watu wengi sana wamekuwa wakiposti, na hata yeye pia Diamond Platnumz ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata gari la ndoto yake Rolls Royce. Bwana, kiukweli Diamond Platnumz amejua kuheshimisha mziki wa Bongo Flava na kuonekana mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao ni halali, na ukiamua tu kukomaa na kufanya kazi kwa bidii utafanikiwa kupata vitu ambavyo unavitaka kwenye maisha yako. Kiukweli Diamond Platnumz ametusisitiza pia sisi vijana kupambana, usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kuambiwa uwezi. Bwana pambana, yule alishindwa kwa sababu zake mwenyewe. Na pia ametusisitizia kwamba tusidharau watu. Huwezi jua huyu mtu unayemdharau leo unamchukulia poa, huwezi jua kesho atakuja kuwa nani kwenye maisha yako. Kwa hiyo tuheshimu kila mmoja wetu. Bwana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa ni headline sana kwenye mitandao ya kijamii na kimewashangaza wengi. Bwana, kama wengi tunajua CNN ni kituo kikubwa sana cha taarifa kinachopatikana nchini Marekani. Bwana, leo kimetusurprise watu wengi sana, hususan wa Tanzania na Waafrika pia. Bwana, hii leo wamemzungumzia Diamond Platnumz na kumzungumzia kuhusu ile gari lake jipya. Wengi sana walikuwa wanalibeza na wakisema kwamba lile gari ni used na sio original kama mwenyewe Diamond Platnumz anavyosema ni la mwaka huu 2020-21. Diamond Platnumz na pia kusema kwamba ni 0 kilomita, lakini watu wengi sana akiwemo Mwijaku, wengi tunamjua huyu, amekuwa sana akimkosoa Diamond kwa vikali na kusema kwamba ile gari sio kweli kwamba ni original na ni used, Lakini leo kupitia CNN wamezungumzia ile gari la Diamond Platnumz na kusema kwamba ile gari ni original kabisa, na watu wengi walikuwa na mshangao mkubwa sana, kwa nini CNN wameamua kuongelea ile gari la Diamond Platnumz, kwa kuwa labda Diamond Platnumz ameshakuwa msanii mkubwa au imekuwaje? Lakini CNN wamegusia hiyo taarifa ya kumhusu Diamond Platnumz na kusema kwamba gari la Diamond Platnumz ni gari ambalo kiukweli ni original kabisa na ni gari la mwaka huu 2020 na 21. Kiukweli ni faraja kubwa sana kwa Watanzania, na sisi Watanzania tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz, na sisi Watanzania na Waafrika pia tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz. Anaitangaza vizuri Tanzania nje ya mipaka ya Afrika. Tunaona Marekani siku hizi sio mara ya kwanza kumzungumzia Diamond Platnumz. Tumeona hata BBC pia wamezungumzia Diamond Platnumz mara nyingi sana, mara kadhaa wamemzungumzia. Lakini cha kushangaza kikubwa zaidi ni CNN, wale wazungu kukubali na kumappreciate Diamond Platnumz kuwa lile gari alilonunua ni la ukweli, na mpaka kuipeleka taarifa yake kwenye mitandao ya kijamii na kuizungumzia public kabisa na kuizungumzia kwenye kituo chao kikubwa kile cha taarifa ya habari. Kiukweli Diamond Platnumz amezidi kuwa msanii nguli na amezidi kuweka ukubwa wake na kutuonyesha kwamba yeye ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye anapambana sana kuhakikisha kile anachokitaka anafanikiwa. Kiukweli Diamond Platnumz, sisi kama Africa TV tunampongeza sana Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa sana amekifanya. Bwana, sisi Africa TV tunampongeza kiukweli, na jambo zuri sana amelifanya hilo. Ametuinspire sisi vijana kupambana, kupambania ndoto zetu, na kila kitu kinawezekana ukiamua tu kukifanya na ukiamua kuweka juhudi. Kiukweli Diamond Platnumz amefanya kitu ambacho kiukweli ni kikubwa sana, na mpaka sasa hivi vijana wengi watavutiwa sana kumfuatilia Diamond Platnumz, kufuatilia lifestyle yake kwamba yeye ni msanii wa namna gani. Tunaona alitokea kwenye familia ambayo kiukweli haikuwa familia inayompa kila kitu, lakini yeye mwenyewe amepambana na kuhakikisha kwamba anaipatia familia yake kila kitu. Tumeona mzazi wake Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote huyo, amefurahishwa na kitendo cha Diamond Platnumz kuwa na gari hilo la ndoto yake, na yeye tuliona pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Mama Dangote na kumwambia, mtoto wangu hongera kwa hichi ulichokuwa unakitaka, ni ndoto yako kubwa ya muda mrefu na umefanikiwa. Tumeona Diamond Platnumz naye pia ameshukuru sana watu wote ambao walimpongeza, na tuliona Diamond Platnumz hakuishia tu hapo na kuamua kuonyesha kwamba hichi kitu nilikuwa nakihitaji kwa muda mrefu, na akatolea mfano kwamba anasema gari la Rolls Royce ndani alikuwa akiona kwenye pale kwenye kioo mbele alikuwa anaona kama nyota nyota, na hivi sasa kiukweli anajivunia sana kuwa na hilo gari na ni ndoto ambayo imetimia. Na alisema kwamba alikuwa anaona kwenye movie tu na kwenye ukurasa wa Instagram ya watu mbalimbali ambao walikuwa na uwezo wa kumiliki hilo gari. Kwa kweli Diamond Platnumz amefanya kitu kikubwa sana. Kitu ambacho kina bang sasa hivi ni gari jipya la Diamond Platnumz Rolls Royce. Kiukweli Diamond Platnumz amezidi kutuheshimisha na pongezi kubwa kama sisi Africa TV tunampa Diamond Platnumz, ndio msanii namba 1 Afrika na duniani kwa ujumla. Sisi tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz. Tanzania hana mpinzani huyu jamaa. Kiukweli Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana. Thanks for your time, asante kwa kunisikiliza. Uwe na weekend njema. Usisahau kubonyeza maneno mekundu na kwa subscribe chini ya video yako, na usisahau kushare kazi zetu katika makundi mbalimbali. Thanks for your time.